Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya kupungua kwa wizi wa kukata wavu wa madirisha na ule wa wananchi kuporwa vitu mbalimbali na madereva wa bodaboda katika mtaa wa Mzambarauni kata ya Yombo, lakini wizi huo umeelezwa huenda ukarejea tena baada ya wananchi kutotoa fedha za ulinzi shirikishi. Wakizungumza na EATV, wananchi wa mtaa huo wamesema kutolipwa kwa fedha hizo za ulinzi shirikishi kunatokana na ofisi ya serikali ya mtaa kushindwa kuchukua hatua licha ya kwamba ina mamlaka ya kisheria ya kuhakikisha wananchi hao wanachukuliwa hatua.
Miongoni mwetu wananchi kuna baadhi ambao wasusuavu tunaita wabishi kwenye masuala ya malipo hayo ya ulinzi shirikishi. Pamoja na kwamba hawawezi kutoka nje, lakini pia kwenye swala la kuchangia huduma na pia wanakuwa wanarudisha nyuma hili zoezi. Kwa hiyo kimsingi zoezi linaendelea na changamoto haziishi kulingana na mazingira ya vijana ambao tunaishi nao.
Kwa hiyo ulinzi upo, isipokuwa sasa wananchi, kwa sababu inaonekana kwamba wanataka waone matukio ndio wajue kwamba kuna ulinzi, labda wakuone watu wamekamatwa na vinginevyo, lakini ulinzi upo, ila changamoto ni kwamba bado wananchi wamekuwa wagumu kidogo kwenye malipo.
Nawaasa sana wananchi, nawaasa sana wananchi hususan wa kata ya Yombo Vituka na mtaa Mzambarauni, kwa sababu kama uhalifu wataurudisha, basi waamini wanaurudisha wao wenyewe, kuto kuchangia vijana waliojitoa kufanya ulinzi ndani ya kata yetu na mtaa wetu.
Tuendelee na Kurasa. Serikali kupitia mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF hapa nchini imetoa zaidi ya shilingi milioni 268 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya mchepuo ya Kiingereza itakayokuwa ikimilikiwa na serikali katika kijiji cha Chaloe kilichopo katika kata Igwachanya wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe. Akizungumza na EATV, mratibu wa TASAF wilaya ya Wanging'ombe Joyce Mdemwa amesema wananchi wa kijiji hicho ndio waliibua mradi huo na ndio sababu TASAF imeamua kuunga mkono wananchi wa kijiji hicho kwa kutoa fedha zaidi ya milioni 268 kwa ajili ya ujenzi wa majengo matatu, huku halmashauri ikitekeleza ujenzi wa jengo moja ambalo ni bweni la wavulana.
Shule hii tulioibua ambayo nimesema ni shule ya mchepuo wa Kiingereza ni shule maalum kabisa katika halmashauri ya Wanging'ombe. Hapajawahi kuwa na shule ya mchepuo wa Kiingereza. Niseme ni shule ya kwanza inakwenda kuanza katika halmashauri yetu ya Wanging'ombe kwa kufadhiliwa na fedha za TASAF, lakini pia kwa kuungwa mkono na halmashauri.
Kama hawa apart from kutoa nguvu zao, lakini pia wanatakiwa kuchanga pesa taslimu. Lakini sisi kama halmashauri tukasema ile pesa taslimu ya kwao ndio itakuwa mchango wetu sisi kama halmashauri kutoka mapato ya ndani.
Tuangalie manunuzi ya vifaa na huduma kwa ajili ya mradi yafanyike kwa uaminifu na uadilifu kwa kuzingatia miongozo iliyopo na kanuni na taratibu zilizowekwa.
Sisi wananchi tutashiriki bega kwa bega na ofisi kuu kufanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano na kuonyesha uwepo wetu katika kijiji hiki.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Umoja kata Saranga iliyopo Ubungo mkoani Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa barabara ambao unapelekea kuharibika mara kwa mara kwa vyombo vyao vya usafiri, huku wakilazimika kutumia usafiri wa bajaji ambao bei yake ni juu. Wakizungumza na Kurasa, wamesema barabara imetengenezwa ya lami na kuishia eneo la Temboni juu pekee, hivyo kusababisha adha kubwa kipindi cha mvua na endapo utapata dharura ya mgonjwa au mama mjamzito.
Barabara imetengenezwa kuanzia pale Temboni mpaka hapo katikati kuingia kwa Mfugale, kalami kameishia hapo. Lakini kuanzia pale kuja huku mpaka kutokea Kinyerezi, kwa kweli tuna changamoto kubwa sana ya barabara. Pili, mtaa wetu wa chini maji. Hawa wenzetu wa juu maji wanapata, lakini sisi wa huku chini maji hatupati.
Changamoto bana tunayopata sisi ni barabara. Barabara inakuwa ni mbovu zaidi zaidi zaidi. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili bana ni maji. Kila mtu utakayemuuliza katika eneo hili anazungumzia swala la maji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa haya machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Levi Maira. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.